Amesema Februari 21, 2022 jijini Dodoma na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Prof.Adolf Mkenda wakati ugawaji wa kompyuta 300 kwa vyuo vya ualimu 13 nchini kupitia ufadhili wa serikali ya nchi ya Canada.
Tunataka tuanzishe utaratibu wa kuhakikisha kwamba wakufunzi wetu wanapata fursa ya kwenda Canada kidogo, kwenda kuangalia wenzetu wanafanya nini, lakini tualike na wakufunzi kutoka Canada kwenye staff exchange program waje kwetu, waangalie tunafundishaje, wachukue na vipindi kidogo na watatushauri ili tuweze kujenga zaidi uimara wa elimu yetu. Kwa hiyo natumaini waratibu mlioko hapa, mazungumzo yaende kuongeza awamu ya pili, lakini pili tuingize vyuo vyetu vya ufundi, na katika yote tutakayofanya tutengeneze framework ya kupata staff exchange program. Tuhakikishe kwamba wataalamu kutoka Canada wanakuja, wanakaa kwenye vyuo vyetu labda miezi 6, mwaka mmoja, wanashiriki kufundisha, alafu akiwa hapa watakuwa wanashauriana na wakufunzi wetu, na wakufunzi wetu wanapata fursa ya kwenda Canada kama ni kufundisha vile vile na kuangalia wenzetu wanafanya nini, kwa sababu dunia hii haiwezi kujengwa katika maeneo ya elimu kama unajifungia na kuamini kwamba unafahamu kila kitu.
Pia Prof.Mkenda amegusia swala la mitaala.
Sasa kuna mazungumzo, watu wote wanaamini swala ni mitaala tu. Ni kweli sasa hivi tumeanza jitihada kubwa za kupitia sera yetu ya elimu na vile vile kupitia mitaala yetu yote kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu yetu, lakini vile vile tunaifanya iweze kumwandaa. Kwa mfano, kama mwanafunzi anasoma Mafia kwa Mheshimiwa Kipanga, ile elimu ya kawaida ya hisabati na kadhalika ipo, lakini na uvuvi uingie humo.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga amesema bado kuna changamoto ya uhaba wa walimu, huku Katibu Mkuu wizara hiyo Profesa Caroline Nombo akizungumzia mashirikiano baina ya serikali ya Canada pamoja na Tanzania.
Ni kweli serikali imewekeza fedha nyingi kwenye elimu, haswa haswa kwenye miundombinu ya shule, lakini kwenye eneo la rasilimali walimu bado tuna changamoto kubwa sana ambayo sisi kama wizara kuna umuhimu wa kutengeneza sera na kutengeneza mtazamo wa namna gani tunakwenda ku offset gap iliyokuweko hivi sasa.
Mradi huu unatekelezwa kwa ushirikiano kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Serikali ya Canada kupitia ubalozi wake hapa nchini. Mchango wa serikali ya Canada katika mradi huu ni jumla ya dola za Canada milioni 53. Mchango wa serikali ya Tanzania ni katika kugharamia shughuli mbalimbali za uendeshaji wa vyuo zikiwemo gharama za malipo ya chakula kwa wanachuo na gharama za mafunzo ya walimu kwa vitendo, yaani BTP.
Kutoka jijini Dodoma ni Mifos Mgarafoni.